Niwapongeze sana sana kwa sababu na isiwe mwanzo au mwisho kwa siku ya leo, mwendelee kufanya hivyo kwa sababu kero zetu kuzifikisha kwenu ni kazi.
Asante, karibu sana. Eh. Asante.
Mimi lengo langu kubwa na shida yangu kubwa, naombeni mkuu wa mkoa, naomba unisaidie kwa sababu kuna kakaangu ameongea hapa, ni pointi kama zinaelekeana.
Sema.
Nina ndugu zangu wa airport huku, ni kakaangu amekuwa ni balaa, yaani ameshindikana, lakini hapo mwanzo alikuwa ameokoka, hakuwa hivyo. Sasa amekuwa tishio. Mbarikiwa baada ya kumsaidia mtu huyo alikuwa amebadilika kabisa, hakuwa hivyo, lakini leo unakuta amekuwa tishio hata kwangu mimi ndugu yake, namuogopa mpaka nikawaza, Mbarikiwa amefungwa ndani kwa sababu gani? Mbona vilabu vinasajiliwa, lakini kwa nini kanisa lisisajiliwe? Kuna nini mkuu wa mkoa? Naombeni msaada wenu, maana hata kulala ndani mwangu naogopa, nawaza Mbarikiwa angekuwepo angetusaidia.
Sawa, haya sasa nisikilize. Haya nisikilize. Nisikilize.
Ndiyo baba, nawaombeni.
Kijana wako anasumbua, si ndivyo?
Ndiyo baba,
Sasa kata gani unatoka?
mimi huyu ni ndugu yangu yuko airport.
Kata gani? Iyela.
Unayotokea wewe.
Diwani wa Iyela yuko hapa? Diwani wa Iyela yuko hapa?
Mimi siko Iyela, niko Ituo, ila ndugu yangu ndio yupo huko, amerudi saa hizi, amerudi kwa airport.
Uko wapi? Kata anayesumbua yuko wapi?
Ndio hao wenzio walikuwa wanaongea hapa, kuna kijana ameongea, tusaidie, mpaka nikawaza Mbarikiwa kwa nini yuko ndani?
Haya, nimekuelewa sasa. Haya, nimekuelewa vizuri. Nimekuelewa vizuri. RPC mambo ya ulinzi na usalama tumemwagiza RPC na diwani ana kamati yake ya ODC pale. Diwani mchukue huyo mtu, nenda na RPC.
Na yeye samani baba, yeye Mbarikiwa ikoje kwenye usajili wake baba?
Eh. Kwanza tuanze na kijana huyo.
Ndio.
Eh, asante.
Asante sana. Haya, mzee wangu hapa, jina na kero yako.
Na hivyo wamekataza kusogea hapo, unachukua.
DC, naomba ulichukue hilo.
Haya, kwa kifupi sana, jina na changamoto yako.
Naitwa Doni Asheli, mzaliwa wa Airport. Kweli mikero yangu kubwa sana mheshimiwa. Kama mimi ni kijana wa airport, uwizi mwingi sana umetokea sana airport. Uwizi kutokana na vijana.
Ngoja, tambulishe jina.
Naitwa Doni Asheli, ni mzaliwa wa airport, airport ya zamani, kata ya Iyela. Kutokana na sisi vijana ongo mbaya, uwizi umeonekana ni mwingi sana airport. Na ni sio airport tu, ni kote mpaka Kukabwe mpaka Sido, kwa sababu ni jirani sana na airport.
Sawa, ndio.
Hapa katikati kiukweli mheshimiwa, hapa katikati wizi ulipungua kutokana kuna mtu alitokea alikuwa anaitwa Mbarikiwa Mwakipesile, huyo alikusanya sana vijana wengi sana katika kuwasaidia. Uwizi kidogo ulipungua hapa.
Sawa, twende moja kwa moja.
Lakini baada yangu iko hivi, kutokana na huyu mtu tangia alikamatwa yuko huko ndani huko, vijana ndo wamerudi nyuma. Katika kurudi nyuma sasa tena wizi sasa hizi umeongezeka, umekuwa tena mwingi sana sana tu sasa. Sasa hata watu hata njiani hata mchana ukuta watu wanakabwa. Hata hapa kabwa watu wanaibiwa kutokana na huyo mtu mwenyewe alikamatwa, huyo Mbarikiwa Mwakipesile yuko ndani huko. Kwa hiyo mimi hoja yangu, kwa sababu walimkamata huyo mtu, nasikia kwamba kusema kwa ajili ya kusajili hilo nani kanisa.
Kwa hiyo ishu yako hapa ni nini sasa kwenye chama unataka tukusaidie?
Mishu yangu kubwa kubwa zaidi nilikuwa naomba kitu kimoja mheshimiwa, naomba tu tutusaidie kutokana na huyo mtu huyo Mbarikiwa Mwakipesile ndio alipokuwepo huku nje huku.
Ndio.
Vijana wengi sana ongo mbaya, hata wizi ulipungua kutokana
Aha. Kwa wewe ombi lako nataka huyu Mwakipesile asaidiwe, si ndio? Ni hilo tu.
asaidiwe ndio. Yani asaidiwe kutokana na soja. Hata mimi mwenyewe pia unaponiona mwenyewe mmoja wapo mwenyewe tuko sio yote vibaka, lakini wenyewe ndio walitusaidia mpaka sasa tunavyotuona.
Haya. Asante.
Sasa ndio tuna kazi zetu.
Asante sana. Hoja yako imeeleweka.
Kwa sababu bila hivyo mimi nadhani bila hivyo basi ndio vijana tutazidi kuwa waizi tu.
Asante sana. Tumekuelewa vizuri. Asante sana.
Tutazidi kuwa waizi kwa sababu yeye hapo.
Watakuwa waizi kwa sababu mtumishi. Asante. Basi asante sana.
Kwanza ngoja.
Nadhani imeeleweka. Subiri kwanza usikilize maelekezo sasa ya mwenyekiti.
Ngoja. Kwanza kuwa uwizi sio sifa. Kuwa mwizi sio sifa.
Ni sifa mbaya.
Ni sifa mbaya.
Yes.
Lakini kama unasema uwizi umesharudi, kwa sababu huyo Mwakipesile alikuwa nani anaitwa Mwakipesile? Alikuwa anazuia watu uwizi na uwizi umerudi. RPC yuko hapa amesikia. Kamanda, haya maeneo aliyotaja wewe bwana, naomba uimarishe ulinzi sana na mumpe ushirikiano RPC. Au wezi unasema uwizi umesharudi tena upya, hayo maeneo ataweka kikosi ili uwizi, na umpe ushirikiano kamanda, na useme kabisa ni kina nani baada ya Mwakipesile kwenda ndani Wizi umechachamaa. Lakini kwa sababu amekamatwa, sijui ni kesi gani iliyomweka kule ndani. Kwa RPC yote haya atayashughulikia. Umeelewa?
Asante.
La kwangu ni moja tu kwamba Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile nyaraka zote za usajili anazo na risiti anazo,
Jamani,
Asante sana.
ila amehukumiwa bila kufungwa, bila ndio.
jamani, jamani, watu wambarikiwa, nisikilizeni basi. Sikiliza vizuri. Naomba sana watu wambarikiwa, msitujaribu. Kwa sababu Mbarikiwa ni kesi ya mahakama. Sawa jamani? Kwa hiyo nawakuomba sana, kama mnaona kuna shida, naomba tuje tutete kwenye chama pale.
Wacha.
Kwa hiyo tunaomba jambo hili, tunaomba sana, kama mnaona kuna sehemu nyinyi hamjakaa vizuri, sisi tuko kwenye chama pale, tunaomba mje, tusiongee hadharani.
Kwa sababu jambo liko mahakamani, sawa?
Lina jambo liko mahakamani, tusivunje sheria za nchi.
Mahakamani tumemaliza.
Kesi mahakama.
Mahakamani tumemaliza na nyaraka zote alikabidhi, ile ilionekana imeshindikana. Ndio maana tumekuja kwenu kuomba msaada kwamba amehukumiwa kule, ijali nyaraka zote anazo na risiti za usajili
Basi hapo
Ndio maana
anazo.
msaada ni kukata rufaa kwa mujibu wa sheria, sawa?
nimesema
Kwa maanake chama sasa kiwaelekeze mshirikiane na mamlaka kukata rufaa.
sasa mimi haya sawa basi, nataka niwasaidie kwa njia moja. Mimi naomba niwasaidie katika swala la kisheria. Watu wa sheria wapo pale, sawa? Mwenezi, naomba uwe karibu, uwapeleke pale. Kama hawaelewi namna ya kukata rufaa, wakate rufaa, kwa sababu wana haki ya kukata rufaa.
Sawa.
Sawa?
Umeelewa?
Kwa hiyo niwaombe twende hivi.
Mkate rufaa na chama kitawasimamia na kuwasaidia kukata.
Yes, na chukueni namba ya mwenezi hapo.
Asante sana.
Chukueni namba ya mwenezi.
Twende mzee.
Tofauti kabisa na ile ya awali ambayo alihukumiwa miaka 3 na siku 14. Kwa hiyo swala lao lipo mahakamani na kwa nidhamu ya mahakama hatutakiwi kulijadili kabisa.
Asante.
Asante sana.
Watu wa Mbarikiwa, naomba sasa, katiba ya nchi yetu inakataza kuingilia maeneo mengine. Naomba tuheshimu mamlaka kama tulivyoiweka. Asanteni sana.
Yeah. Le, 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 le. Ni maombi yangu Mungu awe huru Mbarikiwa Mwakipesile, awe huru. Maombi yangu kwa Mungu lelelele
Mbarikiwa alikamatwa kwa sababu ya kuwajibika. Unajua Mungu akikupa wajibu, hakuna mtu ambaye anaweza kautuliza huo wajibu. Yawezekana ukatuliza huo wajibu kwa sababu ya kuuawa ama kufungwa, ndio unaweza ukaunyamazisha usisikike sana. Biblia inaagiza katika Ezekiel sura ya 3 mstari wa 18. Natamani niwe naongea kwa nguvu, lakini inashindikana sana kulingana na afya yangu vile ilivyo. Soma Ezekiel 3:18, anasema, nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo, wala husemi na huyo mtu mbaya ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya na kuijiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako. Unayesema mwachie Mungu, yeye ndiye atakayefanya. Anasema huyo mtu mbaya nimwambiapo acha njia mbaya, na huyo mtu wewe usiende kumwambia acha hiyo njia mbaya, kwa sababu Mungu ana alama yake kwa kila mwanadamu anapotaka kufanya ubaya, lakini kinakuwepo kitu kizito ambacho anakipenda zaidi. Mtu anaweza kaua kwa sababu ameahidiwa fedha au ameahidiwa cheo. Kwa hiyo mtu anaweza akaua tu na rohoni kwake kabisa kuna kitu, kuna alamu inalia inamwambia acha usifanye hiki, acha usifanye hiki, lakini kwa sababu kuna dhahabu mbele yake ameahidiwa, unakuta lazima atekeleze, kwa sababu anapenda kile kitu sana kuliko ile alamu inayopiga kwenye moyo wake. Sasa ile alamu Mungu haitoshi tu kumhukumu mwanadamu, ndio maana alimwacha mwanadamu Duniani ili waambiane wao kwa wao, acha uovu. Kwa hiyo yeye anasema nimwambie hapo, ndio alimwambia kwa ile aramu ya ndani, lakini bado huku nje kuna wanadamu ambao ni watumishi wa Mungu, wapo kwa ajili ya kukukataza ubaya, sio kukuambia shangazi yako anakuloga, sio kukupa maji, sio kukupa mafuta, sio kukupa sijui nini eti hivi ndio vitakusaidia, njia zako mbaya. Kwa hiyo anasema amwambiapo mtu mbaya acha njia mbaya, wewe usipoenda kumwambia, damu atakapokufa hiyo damu itatoka mikononi mwako. Sasa we nani anayetaka ambaye anapenda adhabu ya Mungu iwe juu yake kwa sababu ya kushindwa kumwambia tu fulani acha ubaya, mtu fulani acha ubaya? Madhira haya yamenikuta makubwa sana, ambayo kila siku napoteza uwezo, iwe wa kukaa muda mrefu, iwe wa kutembea muda mrefu, iwe wa kusimama muda mrefu, kila siku, kwa sababu nikiwaza tukio la mtoto upande huu, nikiwaza tukio la mume wangu muda huu, na unawaza matibabu kwamba vile alivyo na ugonjwa alionao na ule uvimbe alionao, sio uvimbe tu wa kawaida, mkono aliopata nao ajali, kwa sababu mambo yalikuwa ni mengi, matukio mengi, mpaka kwenda kutibiwa ilikuwa ni shida. Kwa hiyo unakuta maisha yanakwenda kwa staili hiyo, lakini asante Mungu kwa ajili ya huyu nabii ambaye ameimba nyimbo hiyo kwamba maombi yake ni Mbarikiwa awe huru, kwa sababu ni mtu ambaye kapewa jukumu kwamba mwanadamu, nimekutuma katikati ya mbwa mwitu, nenda kaseme na hao watu, iwe watasikia au hawatasikia, wewe nenda kanene tu. Amen.